Wakili Maduhu William, mimi ni afisa uchaguzi kutoka Legal and Human Rights Center. Ni muhimu leo tukapata fursa ya kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali ya uchaguzi na elimu ya mpiga kura, kwa sababu saizi nchi yetu inajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu 2024 na uchaguzi mkuu pale mwakani Oktoba mwaka 2025. Sasa kumekuwa na mkanganyiko katika jamii juu ya yapi ni mamlaka ya tume juu ya kitu gani na yapi ni mamlaka ya TAMISEMI juu ya jambo gani. Kwanza nianze na moja kwamba mwaka huu mapema Januari bunge letu lilipitisha sheria tatu. Sheria ya kwanza ni sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge la madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Sheria ya pili ni sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Na sheria ya mwisho ni sheria ya vyama vya siasa, mabadiliko ya vyama vya siasa ya mwaka 2024. Sasa pamoja na masuala mbalimbali, ukisoma sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024 inaeleza kwamba kutakuwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, majukumu yake na kadhalika. Lakini moja ya kifungu maarufu sana ambacho kimekuwa kikirejewa na watu mbalimbali katika majukwaa mbalimbali ni kifungu cha 10(1)(c). Ukisoma kifungu kile kinazungumza majukumu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Majukumu mengi yanatajwa pale: kusimamia uchaguzi, kuandikisha wapiga kura, kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini moja ya kazi mpya ambayo Tume Huru imeongezewa ambayo haikuwa nayo miaka ya nyuma au uchaguzi uliopita ni kwamba pia itakuwa na jukumu la kusimamia na kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na bunge itakayoainisha utaratibu ambao tume itautumia kusimamia uchaguzi huu. Sasa kumekuwa na maswali kwenye jamii kwamba kama sheria imesema kwamba tayari tunayo sheria ambayo inasema kwamba mamlaka ya kuratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ni ya tume, kwa nini tume ifanye kazi hiyo? Kama nilivyosema kwamba kile kifungu kimesema kwamba ili tume ifanye hiyo kazi ya kusimamia na kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa ni lazima kuwe na sheria itakayotungwa na bunge ambayo itaainisha utaratibu wa namna gani sasa tume itimize jukumu la kusimamia na kuratibu huo uchaguzi wa serikali za mitaa. Na sheria hiyo mpaka sasa bunge halijaitunga, sheria hiyo bado haipo, na kwa maana hiyo bado ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kuwa na mamlaka ya kusimamia na kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa katika mamlaka za wilaya, mamlaka za miji, majiji, manispaa pamoja na miji midogo. Na kama mtakumbuka, mapema tarehe 15 mwezi Agosti 2024 Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa alitangaza rasmi kwamba uchaguzi huu utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Lakini kabla hapo tarehe 12 Julai serikali ilitoa GN au Government Notice ikitangaza kanuni 4 ambazo zitasimamia mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kanuni ya kwanza ni tangazo la serikali namba 571 ambayo inahusu kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa katika mamlaka za wilaya, ambayo itasimamia uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Lakini kanuni ya pili ni tangazo la serikali namba 572 ya tarehe 12 Julai mwaka 2024 linalohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa katika mamlaka za miji midogo, ambao uchaguzi huu utahusika au utahusu wenye viti wa vitongoji pekee. Lakini kanuni ya tatu ni tangazo la serikali ya UGN namba 573 ya tarehe 12 Januari ambayo itahusu uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa serikali ya mtaa katika mamlaka za miji, manispaa na majiji. Na kanuni ya mwisho ni tangazo la serikali namba 574 ya tarehe 12 Julai mwaka 2024 katika mamlaka za miji ambao utahusu uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na wenyeviti wa vitongoji katika mamlaka za miji.
Kwa kanuni hizi nne zote za tarehe 12 Julai mwaka 2024 zinaainisha utaratibu namna gani uchaguzi huu utafanyika, uchukuaji wa fomu, kampeni zitafanyikaje, namna ya kujiandikisha kwa mpiga kura, lakini pia mpiga kura atatumia kitambulisho gani kwenda kupiga kura, sio ya kupiga kura, lakini pia sifa za mtu kuwa mgombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, sifa za mtu kuwa mpiga kura na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kumekuwa na huo niseme nini, mkanganyiko katika jamii kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio ina mamlaka saizi ya kusimamia huo uchaguzi na TAMISEMI inachokifanya saizi inafanya sicho. Kwa hiyo ni kwamba TAMISEMI inachokifanya saizi, sheria hiyo ambayo nimeisema, sheria namba 2 ambayo inaonyesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi au Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema very clear bayana kwamba ili tume isifanye zoezi hilo la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ni lazima kuwe na sheria ambayo itatungwa na bunge ambayo itaainisha utaratibu wa namna gani uchaguzi huo ufanyike. Lakini bahati mbaya ni kwamba, bahati nzuri kwamba sheria hiyo bado bunge halijaitunga. Kwa hiyo kwa mwongo huo basi bado TAMISEMI inakuwa ni mamlaka sahihi ya kuendelea kusimamia huu uchaguzi. Lakini pili ni kwamba kumekuwa pia na mkanganyiko, watu wakioanisha kwamba zoezi linalofanyika sasa ambao tume inalifanya la kuandikisha na kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura kwamba itatumika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, pia na yenyewe sio sahihi. Kwa sababu zoezi la uandikishaji linalofanyika sasa linahusu uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao itafanyika mwakani Oktoba mwaka 2024. Kuhusu serikali za mitaa, uchaguzi huu na sheria zake ambazo nimezitaja hapa, kuna mfumo wake wa uendeshaji, mamlaka yake ni TAMISEMI, na mfumo wake wa uandikishaji hao wapiga kura. Kwa hiyo kama nilivyosema, tarehe 15 ya Agosti mwaka 2024 waziri alipotangaza, waziri Mheshimiwa Mchengerwa alipotangaza tarehe ya uchaguzi, siku hiyo hiyo pia ilitoka ratiba ambayo inaonyesha matukio yote ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Moja ya tukio ambalo liko pale ni uandikishaji wapiga kura. Kwa hiyo itakapofika wakati huo mwezi kuelekea Novemba hapo, TAMISEMI itafanya zoezi pia la kuandikisha au kuorodhesha wapiga kura kwa daftari. Maana yake ni kwamba TAMISEMI na yenyewe pia niseme kwamba yenyewe daftari lake separate la kuandikisha wapiga kura katika uchaguzi mkuu, uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba. Na ukiangalia ratiba inasema kwamba zoezi la kuandikisha wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa itafanyika kwa siku 10 mfululizo, siku ya kwanza mpaka ya 10, na kutakuwa na daftari la kujiorodhesha wananchi kwenda kujiandikisha ili wawe na sifa za kupiga kura, kumchagua mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na wale wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Kwa hiyo zoezi ambalo linafanyika sasa la tume la kuandikisha wapiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu pekee ambao unafanyika mwakani. Halina uhusiano wowote na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika Novemba 27 mwaka 2024. TAMISEMI kama chombo chenye mamlaka kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa kanuni hizo ambazo nimezitaja, itakapofika wakati wa kuandikisha au kuorodhesha wapiga kura, TAMISEMI itaweka tangazo, itatangazia wananchi utaratibu namna ya kujiandikisha, na wananchi watapata fursa ya kujitokeza na kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini mbili ni kwamba hata utaratibu wa namna ya kupiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu ni tofauti. Uchaguzi mkuu kwanza na kitambulisho cha mpiga kura kile ambacho anapewa baada ya kujiandikisha. Serikali za mitaa kwa mujibu wa kanuni zimeorodhesha vitambulisho vingi pale. Unaweza kutumia kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha bima, passport au hati ya kusafiria, leseni ya udereva, hata ya mpiga kura unaweza ukaitumia. Lakini unaweza kutumia hata kitambulisho cha bima kile cha NHIF unaweza kutumia, mpaka cha chuo kimeruhusiwa unaweza kuitumia kwenye kupiga kura katika chaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Hiyo pekee inakuainisha kwamba hizi ni chaguzi mbili tofauti ambazo zina mfumo wa kisheria tofauti na mamlaka ambayo inaziendesha chaguzi hizi ni mamlaka mbili tofauti. Utaona kwamba kwenye tume huku kuna BVR, waita Biometric Voters Registration. Unaenda kwenye fingerprint, unaweka alama za vidole, unaandikishwa, unapewa kadi. TAMISEMI huku hakuna BVR. Kwa daftari la kujiorodhesha, unaorodheshwa kwa mpiga kura na hakuna kadi uliyopewa. Isipokuwa Kama una kadi yoyote ambayo majina yako yalipo kwenye kadi yanafanana na majina ambayo umeandika kwenye daftari, basi utaruhusiwa kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nimetaja hapa, kama una NIDA, kama una leseni ya udereva, hati ya kusafiria, ID ya insurance au NHIF, cha chuo na hicho cha kupiga kura, kama jina yako lipo kwenye hizi ID nilizotaja yanafanana na ile ya kwenye daftari, basi utaruhusiwa kupiga kura. Lakini huku kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa maana ya uchaguzi mkuu, ID ni moja tu, ile ambayo tume anakupa baada ya kukuandikisha. Kwa hiyo wananchi wasichanganye, wasi confuse kwamba tume sasa inafanya zoezi la kuandikisha ndio itahusika na kwenye kwamba haya majina ambayo sasa yanaandikishwa ndio itahusika kwenye daftari la serikali za mitaa. Hapana. Kwa wananchi sasa wakasubiri akaona kwamba tayari mimi nimeandikishwa na tume, nina kadi, alafu itakapofika muda wa TAMISEMI kuandikishwa akasema hii tayari nishaandikishwa, akala nyumbani akasema tayari na kitambulisho, mwananchi huyo atakosa fursa ya kupiga kura kwa sababu ID alionayo ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwakani. ID ile haimruhusu kupiga kura kama hajaandikishwa kwenye daftari au orodha ya wapiga kura ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Isipokuwa ID hiyo ambayo tume imeitoa anaweza akaitumia kama moja ya kitambulisho cha kutumia kupiga kura kama ameorodheshwa kwa daftari la kuwa mpiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa wananchi sasa hizi wanachofanya sasa hizi ni kuandikishwa kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Itakapofika wakati wa TAMISEMI na yenyewe kuorodhesha wapiga kura au kuandikisha wapiga kura ambao ni mahususi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi ambao wameandikishwa na tume wakasema wakaa nyumbani, wakasema nasubiria, mimi tayari nishaandikishwa, nina kitambulisho, nasubiri muda wa kupiga kura. Wananchi hawa hawatapiga kura kwa sababu TAMISEMI haijawaandikisha, TAMISEMI hawatambui. Wanapaswa kwenda pia kujiandikisha kwenye TAMISEMI. Ile ID ambayo kapewa na tume anaweza akaitumia kama moja ya kidhibiti au ushahidi wa kupiga kura katika serikali za mitaa, kama jina ambalo lipo kwenye ID ya tume linafanana na jina ambalo limeorodheshwa kwenye daftari la TAMISEMI. Kwa hiyo wananchi hapa wasichanganye. Hizi ni chaguzi mbili tofauti na mamlaka zake ni mbili tofauti. Uchaguzi mkuu ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na sasa hizi inaendelea na zoezi la uandikishaji. Sasa hizi wapo nafikiri mikoa ya Mara, Simiyu pamoja na Manyara, wakitoka pale kwenda mikoa mingine. Lakini itakapofika zoezi la uchaguzi wa TAMISEMI au serikali za mitaa, TAMISEMI itaweka utaratibu wake na ratiba ile imeainisha vizuri. Ukisoma yenyewe waandishi katafuteni ile ratiba, imeainisha vizuri kabisa kwamba ni wakati gani wananchi wataanza kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo wasije wakasema kwamba nilale sasa tayari nina kitambulisho nasubiri kupiga kura. Hapana. Lazima ujiandikishe huko TAMISEMI ili uwe mpiga kura au mtu mwenye sifa ya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mpaka pale tutakapopata sheria, bunge itakapotunga sheria ambayo inaainisha utaratibu wa namna gani Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi isimamie na kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwa sababu sasa hizi sheria haijatungwa bado, ndio maana unamwona waziri wa TAMISEMI ametunga kanuni na kadhalika, kwa sababu bado sheria ambayo bunge limesema itaitunga, bunge halijaitunga, ambayo inaitaka sasa tume isimamie huo uchaguzi. Kwa hiyo mkanganyiko ambao kwenye jamii upo sasa, na uona kwamba wananchi hatuna sababu ya kuchanganya hizi chaguzi mbili. Kwa sasa hivi tuendelee kujitokeza kujiandikisha, wananchi wa Mara, Simiyu na Manyara wajiandikishe tarehe 4 mpaka tarehe 10, tume itakuwa mikoa hiyo, wananchi wajitokeze kujiandikisha huko. Lakini itakapofika pia wakati wa TAMISEMI kuandikisha wapiga kura wake kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi walioko Mara leo na Simiyu na Manyara ambao tume sasa inawaandikisha, waweza kusema mimi tayari nishaandikishwa, nasubiri sasa kupiga kura. Utakuta kwa daftari la TAMISEMI jina lako halipo, hutopiga kura. Kwa hiyo itakapofika wakati wa kuandikishwa na TAMISEMI kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wajitokeze, waandikishwe au waorodheshwe daftari ili waweze kuwa na sifa za kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana ya vitongoji, vijiji pamoja na mitaa. Nafikiri kwamba tofauti ni kwamba miaka mingine ambayo tulikuwa nayo hatukuwa na sheria mahususi ambayo inaongoza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Katika historia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, ni kwa mara ya kwanza tume inakuwa na sheria yake inayoanzisha tume kama chombo cha kuendesha uchaguzi. Miaka ya nyuma ilikuwa ni kwamba tume ilikuwa ni sehemu ya sheria ya taifa uchaguzi, ilikuwa iko ndani ya sheria ya taifa uchaguzi, lakini haikuwa na sheria mahususi inayoianzisha. Sasa baada ya kuwa na sheria mahususi ambayo inaianzisha, ambayo imeainisha majukumu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yatakuwa ni yapi? Moja ya jukumu ambayo sheria imeainisha ni hilo ambayo nimeisema kwamba itakuwa na majukumu ya kusimamia na kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Sasa kwa nini kuna debate au kwa nini kuna mkanganyiko? Kwa sababu ni kwamba kwa mara ya kwanza nchi yetu imekuwa na sheria mahususi ambayo inaainisha tume kama chombo cha kusimamia uchaguzi. Lakini pia ni kwamba kifungu cha 10(1)(c) kila mtu ana haki ya kutafasiri yeye anavyoona inafaa. Lakini ukisoma kile kifungu hata uhitaji kuwa mwanasheria, mwandishi, kiko very clear pale kwamba ni kweli moja ya majukumu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa ni kuratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kimeendelea kusema kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge ambayo sasa ndio itaainisha utaratibu wa namna gani uchaguzi huu ufanyike. Hiyo sheria haijatungwa na Bunge. Kama haijatungwa na Bunge, Tume ya Taifa ya Uchaguzi au Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakosa hiyo mamlaka kusimamia huo uchaguzi, sababu hamna sheria ambayo inaainisha utaratibu wa namna gani uchaguzi huo ufanyike. Sasa wanasiasa kama key players, kama wadau wakuu wa uchaguzi, wana haki ya kutoa tafsiri kadri mtu anavyoona inafaa yeye kwa muono wake, lakini ukweli ni kwamba kile kifungu kiko very clear. Uzuri kwamba sasa sheria zote za hizi ambazo nimezitaja ni za Kiswahili, zipo kwa Kiswahili. Kwa mtu yoyote, mwananchi yoyote ambaye hata kama somo la sheria anaweza akasoma akaelewa kwamba kifungu kimesema kitu gani. Kwa hiyo mimi sitaki kuingia kwenye mlolongo au debate ya wanasiasa. Nazungumzia kama wakili, lakini pia kama mtu ambaye niko ni mdau na mtoa elimu ya mpiga kura. Sitaki kwenda kwenye debate ya wanasiasa kwa sababu kila mtu ana haki ya kutafsiri kifungu cha sheria. Unajua sheria ni kama Biblia tu. Mchungaji anaweza akasoma kifungu kile kile cha Biblia Mathayo 6, akaja na tafsiri tofauti, akatumia dakika 40 kukielezea. Mchungaji mwingine akatumia dakika 2 tu kukielezea na ukaelewa. Kwa sheria ni kama msahafu. Kila mtu ana utafasiri maandiko na mafungu yeye anavyoona inafaa. Lakini ni kwamba kifungu kile cha 10(1)(c) kimejielekeza bayana kwamba ili Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi isimamie na kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa, lazima kuwe na sheria itakayotungwa na Bunge ambayo itaainisha utaratibu wa namna gani uchaguzi huo ufanyike. Sheria hiyo, ndugu waandishi, haijatungwa. Kama haijatungwa bado, tume inakosa mandate au audacity ya kuratibu na kusimamia huu uchaguzi. Ndio maana unaona leo waziri sasa yuko pale ameenda, lakini pia sio hivyo tu, waziri hajatunga kanuni kutoka mbinguni, ndugu zangu. Lakini leo niwakumbushe, ukisoma kifungu cha 210 A kubwa cha sheria ya serikali za mitaa mabano mamlaka za wilaya sura namba 287 na kifungu cha 87 A kubwa cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura namba 288 iko very clear, inampa waziri mamlaka kutunga kanuni juu ya jambo lolote yeye atakavyoona inafaa. Kwa waziri wa TAMISEMI ametumia mamlaka yake ambayo ipo kwenye sheria kifungu cha 210 A kubwa cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura namba 287 na kifungu cha 87 A kubwa cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura namba 288 ambapo kinampa mamlaka waziri wa TAMISEMI kutunga kanuni. Kwa waziri ametumia mamlaka ya kisheria kutunga hizi kanuni za kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari ya kutafsiri dalili ni haki ya mtu, sababu kumbuka hawa watu ambao wanapigania dola, kila mtu anavutia ngoma pande. Lakini tukienda kwenye tafsiri ya kisheria, labda niwasomee kifungu hapa, tutoe doubt ili tuwe clear na nyie mjue, sio mkasema naongea kutoka mbinguni. Wait. Mimi mwenyewe nina sheria hapa ninayo hapa, ngoja. Niwasomee hapa ili na nyie mniambie nyie mmeelewa nini? Nyie mmeelewa kitu gani? Nataka twende sambamba hapa. Nyie mniambie waandishi kwamba hii imekaa vipi. Kifungu cha 10 C. Nyie mtaniambia kwamba kweli jamani, hata kama sio mwanasiasa, hii kifungu kweli tutaja kubishana hapa jamani. Kifungu cha 10 C hiki hapa. Ukisoma kifungu cha 10(1) C, naanza na moja, kifungu kidogo cha kwanza. Kwa kuzingatia matakwa ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 na ibara ya 75 na 78 za Katiba ya Tanzania, tume itakuwa na majukumu yafuatayo. C. Kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji Tanzania bara kwa kuzingatia utaratibu utakaoainishwa katika sheria itakayotungwa na Bunge. Sasa nyinyi waandishi mmeelewa nini hapo? Ni kweli tu imepewa majukumu ya kusimamia uchaguzi huo, lakini kwa kuzingatia utaratibu utakaoainishwa katika sheria itakayotungwa na Bunge. Hiyo sheria haijatungwa na Bunge. Ili tume ifanye kazi ya kifungu cha 10(1)(c) ni lazima kuwe na sheria. Sheria ipo. Sheria ingekuwepo, mimi naamini waziri asingetoa hizo kanuni, kwa sababu tayari mamlaka yake yangekuwa yameondolewa na ameenda kwenye mamlaka nyingine. Kwa hiyo nafikiri kama sehemu ya elimu ya mpiga kura, sasa hizi tumepewa kibali na tume cha kutoa elimu ya mpiga kura katika zoezi la uandikishaji, kwa ni si wananchi katika maeneo mbalimbali. Sasa hizi mikoa hiyo ya Simiyu na Mara na Manyara waende wakaandikishwa, lakini itakapofika muda wa TAMISEMI pia kuandikisha, wasikae nyumbani kwamba tayari nishaandikishwa. Zoezi la sasa halihusiani kabisa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa itakapofika wakati wake, TAMISEMI itaitisha kutoa matangazo kwa muda wa siku 10 wananchi kwenda kujiandikisha au kujiorodhesha. Sababu wenyewe hawatumii BVR, ni mfumo tu wa manual. Ukirelax kama mimi tayari na kadi uchaguzi huu wa serikali za uchaguzi mkuu, BVR haihusiani na uchaguzi wa serikali za mitaa, utakosa sifa za kuwa mpiga kura. Kwa hiyo nadhani pia ni muhimu hii elimu ikaenda kwa jamii, lakini pia wanasiasa kama wadau muhimu wa siasa wakatumia majukwaa yao, kwa sababu kama watapotosha wapiga kura wao kwamba ni tume tunafanya hiyo kazi, maana yake wapiga kura wao itakapofika wakati wa TAMISEMI kuandikisha, watarelax nyumbani kwamba tayari nishaandikishwa, serikali za mitaa iko chini ya tume, na subiri tarehe 27 nikapiga kura. Atakwenda pale kupiga kura, jina lake alipo. Sasa tume haihusiani na hapo. Mwanasiasa huyo huyo atakosa fursa ya kuchaguliwa. Sababu hakuambia vizuri wananchi wake. Kwa sababu ukiwaambia wananchi kwamba tume ndio inafanya hiyo kazi, mwananchi akishaandikishwa akapewa na tume kadi, analala nyumbani sasa. Anasubiri tarehe 27 Oktoba Novemba akapiga kura. Kumbe uchaguzi huo hauhusiani kabisa na TAMISEMI. Kwa mwanasiasa huyo huyo atafanya chama chake kikose viongozi. Sababu wafuasi wake wengi wameenda kujiandikisha tume, alafu ikifika muda wa TAMISEMI wana relax wakijua hiyo haihusiki, tayari wameshamaliza. Nafikiri pia ni kwamba wanasiasa watoe fursa ya kuwapa wananchi wao na wafuasi wao na wakereketwa wao taarifa sahihi, ili mwisho wa siku isije katokea wagombea wao wakosa watu wakapiga kura, sababu wapiga kura wamelala wakijua tayari ID wanazo, kumbe ni uchaguzi ambao hauhusiani. Kwa hiyo ni kweli kwamba tume inafanya sasa hizo jukumu la kuandikisha, lakini ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwakani. Serikali za mitaa itakapofika wakati wake, TAMISEMI kama chombo chenye mamlaka ya kusimamia uchaguzi huo serikali za mitaa itaweka ratiba yake na namna ya kuandikisha wapiga kura, waende wakajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa wanasiasa wapeleke taarifa hizi sahihi ili wapate wafuasi, wapate wapiga kura kuwachagua. Kwa sababu usipopeleka taarifa sahihi akaenda kujiandikisha kwenye tume afu huko akalala, maana yake utakosa mtu wa kupigia kura, afu chama chako kitakosa mwenyekiti wa kijiji, kitakosa mwenyekiti wa mtaa, alafu tutasema kwamba tumeibiwa kura. Kumbe wafuasi sawa, kwenye mkutano watajaa. Waita mkutano wa hadhara, watu wanajaa. Lakini wote hawa kwenye orodha daftari la wapiga kura la TAMISEMI hawamo. Kwa sababu kupiga kura wanazuiliwa, bana jina lako alipo. Mimi niandikishwa na tume. Tume haihusiki na huu uchaguzi. Kwa tupeleke taarifa sahihi kwa wananchi wetu ili wapige kura ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, na itakapofika mwakani pia wapige. Tukipeleka taarifa ambazo ni potofu, mimi naamini wahanga wa kwanza ni vyama vya siasa. Sababu vitakosa wapiga kura kwa sababu watakuwa kwenye daftari la wapiga kura la TAMISEMI hawajaandikishwa. Alafu itakuwa ni habari nyingine. Ya nafikiri ukisoma kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zote zile ambazo utajia zile nne, zimeweka very clear kwamba mamlaka ya usimamizi wa uchaguzi itakuwa impartial, haitapendelea upande wote au haitaonyesha kuwa na upande. Lakini pia kusoma miongozo mingine mbalimbali ya utumishi kwa masuala ya uchaguzi inazungumza. Kwa kusoma hizo kanuni zote nne hizi, ni kweli mamlaka ya uchaguzi ni waziri. Na of course imedefine pale kwamba mamlaka ya uchaguzi itakuwa ni waziri wa TAMISEMI kwa mujibu wa sheria na hizi kanuni. Lakini ukienda ndani zaidi kuna vifungu vinazungumzia miiko na maadili ya msimamizi wa uchaguzi.
Kuanzia yeye waziri na watu wake wa chini. Nazungumza kwamba atatenda haki, hatakuwa partisan, hataonyesha upendeleo upande wote. Kwa mujibu, kwa maana ya sheria, mifumo ya kisheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ime exhaust vizuri, kwa maana kwamba imeitosheleza. Hasa habari ya mambo mengine ya siasa na kadhalika, nadhani ni more of will, kwa sababu unaweza kuwa na sheria nzuri sana lakini hapokuwa hamna political will ya kuziheshimu. Lakini ukawa na sheria mbaya sana, ukawa na will na ukawa na uchaguzi mzuri tu. Kwa hiyo the issue is not as long as ni waziri, sababu kwa mujibu wa miongozo ya utumishi, ukishakuwa waziri wewe ni kiongozi, unatakiwa kuwatumikia watu wote. Kwa hiyo kusoma zile kanuni zimeweka hizo conditions, hayo masharti ya kwamba mamlaka ya uchaguzi inapaswa kufanya nini na haipaswi kufanya kitu gani. Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi nikizungumza hapo nitasema kwamba as long as nazungumza kama wakili sasa, sio kwa mihemko. As long as tuna kanuni ambazo zimesema mamlaka ya usimamizi wa uchaguzi ifanye nini na hairuhusiwi kufanya nini, mimi nafikiri tayari hapo tumeshamwekea. Sasa issue ya yeye kufuata au kutokufuata hizo hayo aliyokatazwa ni habari, lakini sheria zimeeleza very clear. Mamlaka ya uchaguzi inapaswa kufanya yafuatayo na haipaswi kufanya yafuatayo. Lakini pili ni kwamba ukisoma zile kanuni, waziri kama mamlaka ya juu huku chini anawakilishi, ndio hasa wanaosimamia uchaguzi. Kuna kiapo kabla ya kwenda kwa uchaguzi, kwa kiapo cha utii cha kutokuwa na kuonesha upande au upendeleo au kuvuruga uchaguzi. Sasa kwenye dini zote mbili au hata kwenye sheria, mtu anapokula kiapo baada yake anakana dhambi zake zote na kudeclare kwamba kwa muda huo wa uchaguzi nitakuwa mtu msafi. Kwa hiyo zile kanuni zinataka kabla hajapewa jukumu la kusimamia uchaguzi ale kiapo cha uaminifu na cha kukana kwamba kutovuruga au kutopendelea upande wote. Sasa mtu mwenye kiapo naamini kwamba ni mtu ambaye ataishi maneno ya kiapo chake. Habari ya kutokuwa impartial na kadhalika nadhani ni kitu kingine. Kwangu sasa kama ni kitu ambacho kinahitaji sana discussion. Sababu tayari tumekuwa mna sheria ambayo inakataza, tunasema kuna gap kwamba sheria imekaa kimya. Sheria inasema very clear kwamba ukisha kwa mamlaka ya uchaguzi kuna do's and don't. Sasa kama tayari umeshawekewa fanya haya lakini asizidi hapa, naona tayari mfumo wa uchaguzi umeexhaust. Hicho sasa ni binadamu, individuals, decision ya mtu mmoja mmoja mmoja.
Na huko mbele kama mambo yanaonekana mtu sasa amekengeuka, sheria zipo za kuchukua kwa wale ambao kimsingi walisimamia kwenye kiapo na akakengeuka kile kiapo chake.
Of course, na kama nilivyokuambia kwamba ukisoma hizi kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, hizi kanuni ziko very clear. Kuna sura mahususi ya makosa ya uchaguzi imeeleza pale. Msimamizi wa uchaguzi akivuruga uchaguzi, hatua imeeleza pale. Hatua, lakini pia sio hapo tu, kuna mpaka rufaa, kamati ya rufaa mle ndani. Mimi nikigombea mwenyekiti wa kitongoji au kijiji au mtaa nikienguliwa, kuna sehemu pa kwenda, nimeambiwa pale utaenda kukata rufaa hapa. Nisipolizika kuna nafasi nyingine ya juu nimeelekezwa. Lakini pia nisipolizika pia nafasi nyingine ya juu. Kwa hatua ya kwanza ni kwamba mifumo ya kisheria hizi kanuni za uchaguzi imeweka utaratibu kwa mtu aende wapi ikitokea ameenguliwa. Kwa mifumo ya malalamiko, shida ni kwamba sisi tuna nchi ambayo mtu akienguliwa anaenda kulalamika kwenye media, kulalamika mitaani. Kumbe kwenye kanuni kuna mfumo umewekwa kwamba ukionewa hapa kuna chombo cha kwanza cha rufaa na chombo cha pili. Lakini pili ni kwamba kuna sura mahususi nazungumzia makosa ya uchaguzi, kwamba wewe kama msimamizi wa uchaguzi ukikosea, sheria zimeeleza pale kwamba adhabu yake ni hii, hii na hii na hii. Kwa hiyo kama kutokea mtu akavuruga uchaguzi kwa sababu zake binafsi, kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zimeelekeza hatua za kuchukuliwa dhidi ya mtu yule aliyevuruga huo uchaguzi. Asante. Unajua sisi Tanzania mfumo wetu wa kutunga sheria unahusisha vyombo viwili vyote, serikali pamoja na bunge. Sasa mswada hauwezi kwenda bungeni bila serikali kuinitiate. Kwa hatua ya kwanza ni kwamba serikali kupitia kamati ya makatibu wakuu inaitwa Intergovernmental Interministerial Technical Committee, ndio miswada yote huwa inaanzia hapo kwa discussed. Hapa inakwenda kwa wadau, inakwenda kwenye cabinet, cabinet ina approve kwa mfano kwamba tayari tuwe na sheria hii, inamwelekeza waziri husika mwenye sekta, inaenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali, draft mswada, unakwenda bungeni kusoma kwa mara ya kwanza, kwenda kwa wadau wanatoa maoni, bungeni tena kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, rais kusaini. Sasa ili bunge lianze na hiyo discussion, lazima serikali initiate mswada, i approve uende bunge. Sasa itafanyika lini? Nadhani mimi siwezi kujibu kwa sababu sina hiyo mamlaka. Mimi sio mtu wa serikali, sio mbunge. Kwa siwezi kusema ni nani serikali ni compel kama peleke mswada kesho, kwa sababu mimi sio pata serikali, mimi tu ni mdau. Lakini nitaelezeni utaratibu wa namna gani Tanzania sheria zinatungwa. Inaanza na serikali, inaishia bungeni, inaanza na serikali bungeni, afu irudi serikalini tena. Kwa maana kwamba kwenye cabinet wanapitisha, then inakwenda kwa AG, then bungeni, then tena kwa rais kwa ajili ya kusaini. Sasa itapelekwa lini? Hiyo ni habari ambayo ni discussion ambayo nadhani sio kwamba ni Sasa kama ni the right platform ya kudiscuss hapo, sababu mimi sio mjumbe wa baraza la mawaziri, mimi sio mbunge, sio mtumishi wa umma. Sasa tuwaachie wao, sisi kwamba wakiona inafaa, itakapoamua yeye kwamba sasa sheria hii ni ipeleke, kwa sababu unajua kwenye kudraft sheria kuna hizo za drafting skills. Kwa hiyo utakapoona kwamba sasa kifungu sasa tukipelekea sheria, basi serikali itapeleka sheria ya kuitaka tume isimamie uchaguzi kwa mujibu wa kifungu cha 10(1)(c). Mimi neno langu la mwisho ni kuwasihi Watanzania, cha kwanza walioko mikoa ya Mara, Simiyu na Manyara kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uandikishaji na uwezeshaji wa daftari la wapiga kura ambao limeanza tarehe 4 na itaisha tarehe 10 mwezi huu wa Septemba. Waende kwa wingi wakajiandikishe ili wawe na sifa za kuwa wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwakani. Lakini pili na mwisho, Watanzania itakapofika wakati TAMISEMI imetoa kipenge cha wananchi kujiandikisha kwa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ili Watanzania wajitokeze kwa wingi kujiandikisha, kujiorodhesha ili wapate sifa ya kuwa wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika 27 Novemba mwaka 2024. Wasichanganye hizi chaguzi mbili, ya TAMISEMI na ile ya uchaguzi mkuu au ya tume, ni chaguzi mbili tofauti. Kwa hiyo ukiandikisha kwenye tume usitulie TAMISEMI. Itakapofika wakati wa TAMISEMI pia wajitokeze kwa wingi waandikishwe ili wapate fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka kwa ajili ya maendeleo na maslahi yao kwa miaka mingine mitano ijayo. Mimi ya kwangu ndo hayo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.